不小心和你产生交集
Haya mtazamaji, sasa tunaendelea kwenye episode ya 19.
了好多
Baada ya kushuhudia mambo kadha wa kadha katika episode iliyopita.
便宜。
Bado kuna mambo ambayo tunataka majibu yake na bado hatujajua nini ambacho kitaendelea.
想在你世界里，
Lakini kwa kuwa basi tumefika hapa, hii ni kusema tutajua nini ambacho kitaendelea.
允许我们的手分开。
Katika hoteli za nyota tano JR Hotels, basi tumeona kuna matukio kadha wa kadha ambayo basi kila kukicha wanapokuja wateja wapya matukio hayo huwa yanajitokeza.
找寻了几个世纪，却如此坚定不移，以星星的名义。
Jambo jingine ambalo tumeweza kushuhudia ni ujio ama kurejea tena kwa Yuan Bin ambaye yeye basi muda mrefu sana ilidaiwa kwamba alikwisha kuwa amefariki dunia,
不怕路途的远近。
lakini basi ghafla tu amejitokeza, na sasa alivyojitokeza amejitokeza akiwa anataka tena kurudi mahala pake.
变成不变。
Kazi ni moja tu, kumbembeleza mpenzi wake. Je, wataelewana au itakuwa namna gani?
这一切都是因为我的父亲
Alimwambia basi yote yaliyojitokeza ni kutokana na baba yangu. Na akamwambia kwamba baba yangu yeye huwa anafanya biashara kubwa sana na sasa zimeenea katika eneo la Thailand.
依然不为所动。
Sasa wafanyabiashara wenzie wamekuwa wakimwonea wivu kidogo na wamekuwa wakikwaruzana wao kwa wao. Sasa mimi nilitaka kuchukuliwa kana kwamba ndio ningekuwa chambo, ndo nikawa target sasa.
他们把目标定，
Kwa hiyo baba akaonelea afanye jambo
后来不，
kabla basi hajadhalilika.
我父亲为了保证我的安全，
Kwa sababu pia ya usalama wangu, kutokana na kwamba mzee alikuwa anaelewa wazi ya kwamba masuala ya biashara yanaweza kupelekea mambo ya athari katika familia, basi ilibidi mimi nifanyike kama vile mfano tu, idaiwe kwamba basi mimi nilifia katika ajali, ili hao washirika wenzie wa biashara wasiendelee kumbugudhi.
所以突然太突然了，我真的没有办法，我也没有机会告诉
Sasa kijana anajitetea, anasema mimi sikuwa na njia nyingine, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo nilidhani kwamba labda hata baba pia atakuwa salama.
你一样陷入危险之中。
Nisingependa hata mimi kujiweka kwenye hatari kiasi hicho. Naomba unielewe Kai.
真的，我真的也很痛苦。
Moyoni mwangu pia mimi najisikia vibaya sana.
那你现在安全了吗？
Sasa namuuliza, je, sasa uko salama?
我也不知道，
Anamjibu anamwambia hapana, sina uhakika kama bado kama niko salama kwa sasa.
真的太想见到
Nilichotamani mimi ni kukuona tu, kwa sababu kila siku muda unavyozidi kusogea mbele, nilitaka kufahamu sana wewe unaendeleaje.
在做什么，我真的待不下去了。
Sikuweza tena kuendelea kusalia ndani ya nchi ya Thailand. Kwa hivyo basi niliamua kusafiri ili kusudi nije nikutafute nipate kukuona.
你有没有想，
Naomba unipe nafasi nyingine. Sasa huyo binti akamwambia hapana.
危险最困难的时候，
Umewahi kufikiria jinsi gani ambavyo mimi upande wangu ningekuwa najisikia? Kwa hiyo hii ndio njia ambayo umetumia sasa kuja kujitetea ili kusudi uone kwamba basi mimi nitakuelewa.
无尽的孤独的深海里，
Nimepata mimi tatizo mpaka nikadondoka katika ziwa lile.
痛苦。
Nilikuwa na maumivu makali sana. Nimejisikia hatia kila siku inayokwenda. Basi leo unakuja unaniambia maneno mepesi mepesi kama haya. Sasa namwambia hivi, Yuan Bin, unaelewa ninachosema? Lakini hivi unajua ni mara ngapi mimi nimekesha usiku sipati usingizi?
为什么
Nilikuwa najikuta na kumisi sana. Siku ile nimekusubiri sana lakini haukutokezea.
不能跟你在同一辆车上就这么随你去了？
Niliondoka nikiwa na mawazo mengi sana mpaka nikajikuta napata ajali na mimi pia.
我都
Kumbe mwenzangu wewe ulikuwa unaigiza tu, hakukuwa na ajali yoyote.
袁平啊，
Unanielewa ninachosema? Lakini Yuan Bin,
那是一场梦啊！
au labda pengine huyu ninayemuona ni ndoto tu.
来了你就会回来啊！
Natamani basi kama ni ndoto pengine niamke tu, maana yake hata ndoto ya namna hii pia siitaki kabisa.
每一次我从梦中醒来的时候，我都清楚的知道你不会回来了。
Sasa nalia kwelikweli kwa kusikitika, nasema wakati mwingine hata nilipokuwa nikiota usiku, ndoto zangu nyingi zilikuwa ni ule wakati ambao mimi na wewe tumekuwa pamoja.
再突然，你知不知道？
Sasa wakati huu ameamua afunguke, anamwambia sasa nataka nikuulize.
都好痛啊！
Je, hivi unajua ni kiasi gani umeuumiza moyo wangu? Kwa jinsi nilivyoumia moyo wangu,
没感觉了，韩元斌。
kwa sasa sijisikii chochote tena.
对不起，
Kwa hivyo utanisamehe sana,
我没有办法原谅，
lakini sioni njia nyingine ya kukusamehe.
我也没有办法原谅我自己。
Lakini pia sioni jinsi gani ambavyo naweza kujisamehe mimi mwenyewe.
对不起，我以为过了段时间这些风
Basi Bin alianza kuomba msamaha na anatamani sana warejee tu kama walivyokuwa zamani.
要消失给你，
Anasema mimi mwenyewe binafsi sikutegemea hili lingekuja kutokea, kwa maana maisha yangu hakika yalikuwa hata mimi sina furaha kabisa.
真的不。然后，
Kila kitu ambacho tumepitia kilikuwa ni kitu ambacho basi ni kipya kwangu.
文斌，还是要谢谢你，
Basi binti akamwambia, naomba nikushukuru kwa mara nyingine tena.
谢谢你告诉我这一切，
Ninakushukuru kwa kuniambia kila kitu kilichotokea.
也谢谢你让我终于放下。
Lakini nakushukuru pia kwa mimi kunisaidia kujua ni jinsi gani sasa naweza kuendelea mbele na maisha yangu tena. Naomba utanisamehe ya kwamba sasa hatuwezi tena kuwa pamoja.
不管你怎么想，我都会在你身边。
Sasa kijana bado haamini kwamba penzi ndo limefika mwisho. Anamwambia hebu nisaidie tu.
我已经不是
Mimi niko chini ya miguu yako, siwezi kuruhusu jambo kama hili litokee. Binti anamwambia unaweza kuona ni kama sinema tu, lakini ndio mwisho umeshafika sasa. Mtu pekee ambaye ulikuwa kwenye moyo wangu siku zote ulikuwa ni wewe. Na kama jinsi ambavyo nilikuwa basi tayari imenichukua muda mrefu sana kuamini kwamba wewe ulishafariki.
进了。
Sasa unaweza kuelewa kwamba hata sasa itanichukua muda mrefu sana kuamini kwamba uko hai. Ndio maana unaona binti anaogopa hata kijana akitaka kumpa mkono namna hii. Anaogopa sana. Sasa mchizi haamini kinachotokea.
讨厌我了吗？
Anamuuliza, hivi kweli imefikia unanichukia kiasi hiki?
算了，
Anamwambia usijali.
可爱，
Mimi sijali chochote unachowaza.
忘了我们以前多相爱了吗？
Umesahau jinsi gani ambavyo mimi na wewe tulikuwa tukipendana?
还想跟你说几句话，
Na kwamba sasa huwezi kuniruhusu mimi hata kukugusa mkono wako. Sasa Sha Yushin akatokea akamwambia, kwani hujasikia alichosema? Si lazima mpaka umshike, amekataa. Na kumshika mtu mkono inatazamia yeye mwenyewe akitaka ama la.
马总，
Basi kijana akaanza kumwambia, vipi, kuna jambo la haraka sana la biashara inabidi tuende pamoja. Basi ni msaidizi wake, kwa hiyo wakaondoka wakiwa wawili. Binti ameenda hatua chache kasimama. Haamini kijana kinachotokea. Sasa kijana anamwambia, tafadhali nakuomba uniamini.
能成为你事业的助理。
Mapenzi yetu yatavuka katika kiunzi ambacho basi sasa kinatukabili. Miss Ma ama basi kama tulivyozoea kumuita Miss Kai kama Yuan Bin anavyomuita, aliondoka wala kutaka kujibu chochote. Wamefika sasa kwenye milango ya lift.
你找我什么事儿？
Ni nini kinaendelea?
没什么事儿。
Hapana, hakuna chochote.
看你俩挺……
Unajua jinsi nilivyoona pale nikaona utaaibika. Akamwambia umesemaje?
不过，
Mimi nilikuwa napita tu nikasikia mnabishana. Haya basi, hebu niache niende na mambo yangu.
那个就是你说
Hivi huyu kijana huyu ndo yule ambaye ulisema alishafariki ndo ametokezea tena?
诈尸啊！
Kwa hiyo sasa yuko hai kumbe, yani bado kumbe yuko hai.
我不是这个意思，我是想说，
Hicho sicho ambacho namaanisha. Yani kwamba huyu alipotea ghafla tena amerudi, imekuwa kwa vipi tena yani?
怎么感觉
Kwa hiyo umeshaelewana naye au? Akamwambia Shuai Yushin.
一个位置，成为
Ni kama vile sasa unajaribu kuwa Yang Li cha umbea ama kitu gani? Basi jamaa akasema mimi nilikuwa nauliza tu.
哎，
Kidogo akasikia wanaitwa.
有事儿？
当然了，你答应过我
Lu Zenzhen anamwambia unakumbuka ulichoniahidi mara ya mwisho?
两天，
Uliniruhusu kwamba nimuazime huyu kijana ndani ya siku mbili tu.
没答应，
Ni siku gani nilikuahidi? Binti anamwambia kivipi unanigeuka?
对吧，帅哥？
Wewe, si tulishakubaliana eh?
陆真真，我能不能？
Sasa Lu Chenchen anaulizwa, hebu nikuulize.
你这个
Hivi wakati mwingine huwa hujisikii haya wewe?
怎么那么暴躁啊？你别忘了，
Imekuwaje leo tumeanza tu kuongea umeanza kunikasirikia?
万一被拍到，
Sio nzuri sana hiyo, huwezi kujua waandishi wa habari wako kwa wapi, pengine wanatuangalia.
不要总是拿记者来威胁我。
Hebu kila wakati usinitishe eti kwa kuwataja waandishi wa habari tafadhali.
去别的一点。
Basi kijana akamwambia, hebu wewe nenda fanya mambo yako, mimi nitahakikisha mambo yanakwenda sawa. Acha niende nikamnyooshe kwa niaba yako.
你看，他自己都同意了。
Si unamwona jinsi ambavyo hata naye mwenyewe yuko tayari ameshakubali.
你愿意去你就去吧，到时候不要
Haya, kama ikiwa basi uko tayari kwenda kufanya hiki unachoenda kufanya.
也没有理由，
Nilishakwambia ukiondoka hapa na kukata mshahara wa miezi miwili.
别气，别气，别气！
Kijana anamwambia relax bwana, relax, relax, relax. Nimeshakwambia acha kwanza naye nikamnyooshe, si amezoea kukukera.
你就别回来了。
Sasa akamwambia nenda basi huko kama unataka kwenda.
帅哥，
Sasa kuna kitu fulani ambacho ukikifuatilia utagundua kana kwamba basi Miss Ma kuna wakati inakuwa kama anaona kawivu, wivu sio kawivu. Sasa walienda mahala fulani, kila mtu yuko busy na mambo yake. Binti huyu ni muigizaji, ni movie star, ni mtu maarufu kidogo katika tasnia ya filamu huko Thailand. Sasa yuko China sasa hivi na yuko kwenye hoteli ya rafiki yake inaitwa JR Hotels. Basi walipokuwa katika mambo ya set, kutengeneza tengeneza filamu zile, binti akaanza sasa kumsemesha kijana.
意思都没有，
Anamwambia nasikia kwamba sasa hivi wewe ndio umekuwa mpenzi wa Kai.
那也没用，你都是被，
Watu wakacheka. Sasa kijana akasogea karibu, anataka sasa waanze kuzungumza.
你不是
Kamwambia ina maana hizi habari wewe hujawahi kuzisikia? Hebu keti nikueleze vizuri.
她男朋友回来了，
Sasa sikiliza, unajua boyfriend wake na Kai amerudi.
就算
Mimi sijui ni muda gani sasa hawajaonana, lakini ninachojua ni kwamba ni muda mrefu. Muda wowote ndugu yangu, kama wewe ni mpenzi wake, ujue kabisa utaachika.
店办一场。
Mimi niko pale kwa ajili ya kazi tu, siko kwa ajili ya mambo mengine. Wewe kwa nini unafikiria mambo yote haya?
没想到你这个小备胎心态这么好，
Sasa namwambia unajua hata sura yako sikutegemea baada ya kukwambia hivi ghafla tu sura yako itabadilika.
对我动手。
Akamwambia hivi nimeshakwambia mara ngapi? Hujui kama hapa tuko mbele za watu na nishikashika namna hiyo maana yake nini?
谁敢发？
Wewe uruhusiwi kuona haya wala kuogopa unapokuwa karibu na mimi, sawa? Sasa watu wote wakaona ngoja tuwapishe hapa.
只不过
Maana yake mambo yameshaanza kuchangamka.
这万一手一抖就发个内幕什么的，
Sasa namwambia hivi, ina maana haujali kwamba watu watatufikiriaje? Kumwambia Xiao Yushin,
你想干什么呀？
我不
hebu niambie kitu gani unataka kufanya?
先说说，不行啊。
Mimi nimejisemea tu, kama ndio hivyo unavyofikiria basi ni sawa.
行，
Haya, basi kijana baada ya kujitetea watu wakakubaliana ya kwamba kazi ianze kufanyika.
闲着
Ndio binti anamwambia basi si nitakuwa hapa muda mrefu.
要搬道具的。
Lakini pana baadhi ya vitu kule inabidi uende ukanisaidia kutoa kwenye gari uniletee hapa. Maana yake sasa tumeshaanza kukaribia kushoot. Umeelewa? Lakini kijana akamwambia sawa. Hiki ndio kitu ambacho kilimfanya basi Lu Chen Chen kwenda na kijana ya Xia Yuxing kwa ajili ya kupata pia msaada katika shughuli zake hapa na pale. Sasa utajiuliza katika hii seti yote ambayo watu wako hapa, ndio kusema kwamba hakuna mtu anaweza kufanya kazi za kusaidia kubeba vitu na mambo kama hayo. Sasa kijana anafika pale anakuta gari iko pale imebeba mabodi ya kutosha. Kazi sio ya kawaida. Wakati huo basi binti hapa Miss Kai ama Miss Ma ama Boss Ma, manake sasa yeye ndio bosi kwa sasa. Unaona muda wote alikuwa basi anasubiria kuona kama ingali atapigiwa simu na Xia Yuxing. Ndio sasa tunaona Bin anakuja. Unaweza kumuita Ha Bin au Han Yuan Bin. Alikuja haraka sana akaleta CV yake.
什么意思？
Anaulizwa, ukiwa una maana gani? Anamwambia Kai, kama nilivyosema, nataka kusalia kando kando yako ni kusapoti.
你到底想干什么？
Hivi ni kitu gani ambacho unataka kufanya kwa mfano? Basi jamaa akasema mimi nataka kukuomba uniajiri hapa. Binti akamwambia hapa katika hoteli yetu hakuna nafasi za ajira.
我们
Basi niruhusu, mimi naweza kuwa bora hata kuliko yule msaidizi wako, niwe msaidizi wako tu.
比 你的助理要强很多。
Nina uzoefu wa kutosha juu ya masuala ya kusimamia hoteli. Akamwambia tena uishie hapo hapo.
那 不需要你的帮助。
Nimeshasema kwamba siwezi kukusaidia.
招聘面试不是我的工作范围。如果你
Hata hivyo, kama unahitaji kazi katika hoteli yetu kuna utaratibu. Kwa hiyo kama vipi, fata utaratibu ulioko, sio kunifuata mimi. Hakika penzi limefika kubaya. Kama imefika mahali sasa mtu ambaye basi walikuwa wanapendana sana wamefikia hatua hiyo, basi hali ni mbaya.
爸，
Basi binti alienda mpaka katika gorofa ya juu kabisa. Basi baba yake amelazwa katika kitanda juu kabisa kwenye gorofa ile hapo katika hiyo hoteli. Akamwambia yule mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana amerudi tena. Kwa kusema ukweli, najisikia furaha kwamba bado yuko salama.
时间才接受他走的
Imenichukua muda mrefu kukubaliana na hali kwamba basi alifariki dunia. Hasa leo ameleta CV yake, anataka kufanya kazi hapa hotelini.
蹊跷。
Mimi naona kama hiki ni kitu cha kushangaza sana. Pengine lazima patakuwa na siri nyuma yake, kitu ambacho kimejificha.
怎么做呢？
Halafu hata mimi najiuliza, baba, sasa nifanyeje?
总是这么喜欢跟我开玩笑。
Sijui kwa nini Mungu ananipitisha katika mitihani kama hii. Binti anaondoka akiwa na mawazo mengi sana. Alienda moja kwa moja kukutana na Mr. Song. Kumbuka huyu ni kama uncle tu. Mara nyingi huyu mzee amekuwa karibu sana na baba yake katika masuala ya biashara.
来了。
Mjomba, vipi ghafla mbona tena umeniita?
可爱，
Kaanza sasa taratibu.
你爸爸的愿望，为了我
Kai, unajua ili pia kutimiza yale maazimio ya baba yako kufanya hii hoteli ifanye vizuri.
可以做好一切，
Mimi ninaamini wewe ulishaniahidi utafanya kila kitu kiende sawa, si ndio?
这 样有所起色。
Na kama uliniahidi hivyo, ninaamini utafanya hivyo.
酒店为
Akamwambia sasa vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza hivi karibuni hapa hotelini, hizi ripoti ambazo zimekuwa zikinifikia mara kwa mara,
你不知道这样会，
kelele kelele hizi, uvumi uvumi wa hovyo hovyo, mara wizi, mara udokozi, nafikiri hivi vitu vitaharibu sura ya hii hoteli.
已经在想办法，
Akamwambia mjomba, hivyo vitu vyote mimi navishughulikia.
这明明是一件以前发生的事，现在又被人翻。
Mambo kama haya Kai hayakutokea katika siku za nyuma. Ni ngumu sana kusikia wakati baba yako alipokuwa hapa, ni ngumu sana kusikia vitu kama hivyo vikijitokeza.
已经请到陆真真那个大明星为我们，
Hivi karibuni mjomba, nimemwalika rafiki yangu Lu Chen Chen. Huyu ni mtu maarufu katika sura ya filamu.
且
Yeye atanisaidia pia kutengeneza baadhi ya mambo kwa sababu yeye ni mtu wa karibu, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo watu wote watakaokuwa wanarejea hapa watasikia habari nzuri kupitia pia yeye na vyombo vya habari.
这也太开玩笑了吧！
Akamwambia basi, unanifanya nijisikie vizuri, lakini bado sijaridhika.
证据放在李志伟的面前，
Hebu kama ikiwezekana, kama mmempata huyo mgeni Li Ziwei akifanya vitu vya hovyo, tengenezeni kitu kitakachoweza kuwasafisha jina lenu.
考虑到他的精神状况，而且，
Ukweli ni kwamba anko, tunahisi tu kwamba basi atakuwa na tatizo la akili, na sasa tunajaribu kuangalia kama tunaweza pia kuandaa wanasheria kabla huyu jamaa hajatuletea skendo nyingine.
但是 是有人建议我，包括
Pamoja na hayo, kuna mtu alishauri kwamba kama ikiwezekana nitumie daktari ambaye atatusaidia kumshawishi ikiwa basi ataweza kumpa maelekezo juu ya kuendana sawa na afya yake.
考虑到李志伟的。
Basi anko akasema nafikiri hilo ni wazo zuri, kama ukiweza kutafuta daktari na mkaweza kupata ufumbuzi juu ya nini ambacho kinaendelea, hiyo itasaidia sana.
绝
Nafikiri ni vizuri kufanya kazi kwa umakini mkubwa.
不然。
Si vyema sana uvumi wa hovyo hovyo, na hasa mambo kama ya Li Ziwei ambayo yamejitokeza hivi karibuni yakienda kwenye vyombo vya habari. Binti akasema sawa, nimeelewa.
鬼啊！鬼啊！鬼！鬼！鬼！鬼！
Sasa katika hili kundi utaona hapa kuna kijana anaitwa Yang Li, mtu sana wa kupeleka peleka skendo ama uvumi uvumi. Yaani ni wale watu ambao ukikaa nao wanaletaga stori za kutisha. Unajua kuna watu ukikaa nao wanasema I say hii barabara ukipita usiku. Sasa ndo huyu jamaa anasema yani ukifika gorofa ya 4, yani kule kwenye vyumba hawaendagi watu, kuna majini kule. Yeye ndo alileta hizo story. Sasa siku hizi hata wakikutana wafanyikazi wote kwa pamoja, ndio ile ya mambo jini hilo, jini hilo, basi kila mtu anakimbia.
所以我说你们
Jamani, hiyo habari ya sijui jini sijui vitu gani, vitu vyote tulivyokuwa tunaongea ni uongo tu. Suke, hebu nikuulize wewe, hizo habari ulizipata wapi? Si ulizipata kwa Yang Li? Sasa tunarudi kwa mtu na bosi wake Miss Ma pamoja na Xiao Xing. Hebu niambie umefanya maamuzi gani? Binti anasema mimi bado sijaelewa.
你好，能不去？
Inategemea pia na wewe pia, je, umefikiria nini?
可以啊，
Ndio hivyo, nasubiria.
抓紧时间表现了。
Na pia usisahau kwamba nilikupa muda wa kuthibitisha kwamba una uwezo wa kufanya kazi vizuri. Sasa mpaka sasa naona kama unanitia shaka hivi.
Fanya kinachotakiwa, ama la sivyo sitakupa kazi.
擅离职守。
哎呦，你放心吧。
Sasa mbona tena umeanza kuongea mambo kama hayo?
不过老板，我想问问你，那件
Lakini pamoja na hayo kuna jambo ambalo nataka nikuulize.
等一会儿，
Ili tatizo umewaza kwamba tunalipatia vipi ufumbuzi? Binti akamwambia itabidi mimi na wewe tufikirie tutapataje ufumbuzi.
请进。
Ingia.
赵医生你好，
Dr. Zao, karibu sana. Huyu daktari anaitwa Daktari Zao, ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili.
也是我的朋友，
Karibu sana hapa, niko na msaidizi wangu.
但是
Nafikiri tumekueleza juu ya tatizo la moja kati ya wageni wetu hapa, anaitwa Mr. Lee, mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa sijui kama utatusaidia vipi hapa.
像我这么乐观正常的人，
Sijawahi kuona wageni ni wageni wachache ambao wanakuwa na hali kama hii. Sijawahi kuona kwa muda mrefu sana.
我可没病啊，
Basi kidogo daktari akaanza kucheka.
是不是看？
Alisema tu kwa neno kama la kutania, akasema unajua watu wengi ambao wanakuwa na shida kama ile ni ngumu sana wao kukubali kwamba wana shida kama ile. Basi binti naye akamwambia msikilize daktari, acha kujifanya mjuaji.
刚才
Samahani sana daktari Zao. Mimi niko tayari kukusikiliza.
你先出去吧，我要和赵医生单独聊聊。
Hebu kama ikiwezekana tupishe, mimi nataka kuzungumza na daktari tukiwa peke yetu.
马总，根据你提供给我的一些资料，还有我对
Miss Ma, kutokana na taarifa ambazo umenipatia, nafikiri huyu mtu ni ukweli ana tatizo au ana shida ya akili.
这个人地位的外部因素，
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupelekea mtu kuwa namna hii. Kwanza cha kwanza, inawezekana anajisikia upweke, na kuna uwezekano pia jinsi alivyokuwa tangu alipokuwa mtoto mdogo, wazazi wake jinsi walivyokuwa wakimchukulia ama walivyomlea.
这或成年人竞争，所以我建议，
Mambo mengi huwa yanaleta shida ya msongo wa mawazo, lakini vile vile pia mkandamizo katika akili. Kwa hivyo basi kuna kitu kinatokea. Sema kwa kweli anaweza kuwa anapitia wakati mgumu sana.
而且，
Mara ya kwanza sisi wenyewe hatukuamini kama anaweza kuwa ni yeye. Sasa hili jambo je, linatibika daktari?
是非常有难度，
Ni ngumu kutibika, lakini kuna njia za kufanya.
没有办法，
Nafikiri bado tuna ufumbuzi.
你这边的意思了。
Sasa inategemea pia na wewe utayari wako.
马总，您找我们。
嗯，
马总，
Tumekuja baada ya kusikia kuwa unatuita.
叫做
Daktari hapa baada ya kuzungumza naye amesema ni ukweli kwamba basi Mr. Lee ana tatizo la akili na pana ufumbuzi ambao amesema unaweza kutumika.
当中，
Nafikiri katika kipindi ambacho mtakuwa mnamhudumia, ipo lugha ambayo hutumika kuzungumza na watu wenye shida ya akili.
或者催眠者传递引导是提示
Sasa nitawapa maelekezo. Mtakuwa mkifanya hivi.
心理，
Hiki kitu kitaanza kubadilisha tabia yake polepole. Yang Li akasema mimi bado sijaelewa.
通过某一个动，
Nitatumia njia rahisi kueleza.
从而
Kwa mtu mwenye shida yoyote ya akili inabidi kutafuta njia ya kumsaidia.
人的行为。
Sasa mimi nitawapa ufumbuzi njia ipi?
我想要麻烦，
Xiao Xing akasema tueleze basi ni njia ipi hiyo.
凡是接
Waambie wahudumu wetu wote wa hoteli watakapokutana na Ziwei, kila watakapozungumza watafanya vidole namna hii.
就这样。
Kama hivyo eh?
去办吧，我相信赵医生，
Naomba tumwamini Daktari Zao, yeye anajua kitu gani ambacho anafanya.
正是他自。
Wakati wote mtakapokutana na Mr. Lee mtafanya hivyo.
先生您，
Mr. Lee baada ya kuja, kila mtu aliyekuwa akimsemesha alikuwa anafanya kile ambacho daktari alisema.
先生您好。
Unaweza kuona sasa hii imekuwa ndio kama style, kwa sababu hayo yalikuwa ni maelekezo ya daktari ya kwamba kama ikifanyika hivyo kuna kitu basi jamaa ataanza kuelewa.
你好。
Ukimwangalia jamaa ni smart sana, huwezi kufikiri kwamba ana shida yoyote ya akili. Sasa kuna kitu kinaanza kuclick kwenye akili yake. Anaingia chumbani kwake,
哎，你，
anakutana na daktari Zao. Daktari naye alifanya kile kile ambacho basi alikuwa ameelekeza wengine kufanya. Baadaye jamaa anakuja kuamka sasa. Wakati tunaelekea kwenye episode ya 20, hebu tuishie hapa alafu tutaona kitu gani ambacho kitafuata. Baada ya kuamka atafanya maamuzi gani?